Vingi. Wako watu wengi wanateseka.
Naweza nikamshukuru waziri, Mungu aendelee kumsaidia. Ameweza kutusainisha na kuweza kutukabidhi kiwanja kile kiwe miliki ya kiwanja chetu.
Mama njia Jerry, mama amekubali nani mama amekubali tuachie ile.
Msaidie, apoteza njia, naishi kama kisiwani.
Mungu abariki kazi ya mikono yako, asikuache. Piganie katika shughuli zako zote.
Kaka, Mungu akulinde kaka, naomba nikushike mkono. Mungu akulinde kaka, asante sana, asante sana kaka. Ah, mtu wa watu, binadamu uishi hata kipara kisije.
Naomba waziri unione kwa haki yangu, inataka kuchukuliwa.
Biblia inatufundisha kwenye kitabu cha Yeremia mlango wa 22 mstari wa 3. Neno linasema, Bwana asema hivi, fanyeni hukumu na haki, mwondoeni mkononi mwa mdhulumu yule aliyeibiwa. Na ndio kazi ambayo naifanya. Huwa nawaasa sana watumishi wangu wa ardhi kwamba haya ya mkeka na haya ya 2025 ni mambo ya duniani. Tunasahau kwamba yupo Mungu. Na huwa nawaambia watu, kuna siku itampendeza Mungu aidha utumike mahala pengine ama upumzike. Lakini kubwa ambalo huwa nawaasa sana watumishi wa ardhi, tukifanya yote tujue yuko Mungu. Na haya tunayoyafanya hapa, kuna siku tutaenda kukuta hesabu kwamba wewe ulipata nafasi ya kuwa mkuu wa maendeleo ya ardhi wa wilaya fulani. Kuna mtu alikuwa analia. Kwa imani yangu mimi, ukiliacha liende, mtu huyu akateseka, akamlilia Mwenyezi Mungu, utalipa.